Yeah, so leo niko na Hussein hapa, si ndio?
Hot and Juicy Podcast.
Eh? Kabisa.
Nakumbuka nilikama tushaipiga before, si ndio?
Kuna episode fulani tulipiga, then nini yetu ika crash, hatukwenda ku upload, but nilikushow, si ndio?
Walai man, yeah. Fortunately, yeah.
So leo tumekuja hapa na kwa ule ajui ni shughuli gani imetuleta hapa.
Actually, today is my first solo exhibition.
Yeah.
My name is Abdurrahman Hussein and I'm a security guard. And it's my first solo exhibition at ArtFactory.
Yeah.
Whatever you're seeing here, the pieces and everything, inaongea deep about my story.
Yes.
Like every painting is really connected about my story, and I'm a security guard.
Yeah. Yes.
I'm trying to balance work, responsibilities, passion ambayo ni paint, na kando na hivyo pia na family.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
So I'm working inside a security booth whereby siwezi paint hapo, mi paint inside a washroom.
Yeah.
I guess you can see from that angle.
Yes.
Yeah, over there.
Oh, no, yeah.
So mi paint inside a washroom and hizi painting zote zimetoka hapo, like you can see how.
Yes. So till date as you are talking.
Oh my, I love art bana.
So many people do assume that uli change job and stuff after milango zako zilifunguka.
Walai man, yeah, najua watu wana hope hivyo, but mazee, a lot of things are happening at the same time.
Yeah. Because I know this thing really opened so many opportunities, right?
Yeah, so many opportunities, but at the same time pia kuna kenye mi nataka, unaona, sio?
Yeah.
Manake kuna mtu ana okay kazi kadhaa, lakini kuna kenye mi I guess nataka, na bado I'm in the process.
Yes.
Inshallah mtaona tu.
Yeah.
Yep.
Earlier on, behind the cameras, ulikuwa umenishow umefanya hii stuff for 6 years.
Yep.
And I was really surprised because most of us knew you towards the end of last year, right? Wakati hiyo nini yako ili trend and stuff, it was going viral all over.
Naam.
So it's a thing you've been doing for so many days, si ndio?
Yeah, of course, not only for 6 years back home pia alikuwa napiga ma sketch na whatever. But since I came to Qatar, and Qatar they really love art.
Yes.
And wanapatia like no, sisi like artists wadogo the opportunity to explore, to meet different people.
Yeah.
And I mean, that's beautiful, man.
Sasa hiyo si artist mdogo.
Na najua, but angalia, hebu niambie hiyo privilege ya kwenda kama you went to one of art exhibition napatana na art ya kama Picasso imekuwa hapo 45 point something million for the first time. Bana je, like unaweza sema hii country venye inatambua art bana.
Vibaya sana.
Nimeenda kuona tu art ya Picasso na shilingi maybe 50 real bana, lakini iko tu hapo, si unaona? Like inakupatia ile motivation.
So what do you have to that one artist mwenye yeye ana expect vitu zi work out quickly, juu wewe umesema it has taken you so long to be discovered?
Mi naweza sema wallahi mazee, keep pushing because hujui like naweza sema keep pushing because hujui nani anaona art yako. A lot of people. Alafu sasa siku hizi art world inapendwa na kila mtu bana, unaona? Si kama kitambo. So whatever you're doing, whatever stuff unafanya, just keep pushing bana. Yeah, vitu zita change tu. Yeah. Keep pushing, post yourself every day. Take some video.
Hujui nani ana watch.
Yeah, hujui nani ana watch. Chukua videos ujiekelea hapo.
Yeah.
Fanya hizo stuff na nini. People they love. Actually people love the, wanapenda artist akiongea na akido zile stuff kuliko post tu art yako hivyo.
Yes.
Unajua hivyo?
Yeah, oh, the voiceover and stuff. Yes.
Yeah. Just take that video and wakuone venye kenye unafanya.
Yeah. Talking of that, will you take us around and also show us some of your favorite pieces of art and the inspiration behind that?
So, My favorite ones, I'll tell you, I have only one favorite because a lot of pieces.
Yeah. Yes. Is it in the room?
Yeah, I'll explain.
Yeah.
A lot of pieces, they speaks a lot about me, and they have different story with different moments.
Yes. Yeah. Yes.
Siwezi sema favorite gani ni gani, but kuna wana favorite moja ambao naipenda for real.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui naweza kunenea.
Yeah. Come with me.
Yeah, this
Yes.
actually ni moja hii. This is my favorite one.
Yes.
It's a box, right? And over here it's a cone. Here it's some roots.
Yes.
I'm working at the National Museum
Yeah.
at the VIP entrance. And yeah, this is the cone.
Oh, hii ni cone ya barabara, si ndio?
Yeah, hii ni ya but this is for VIP.
Yes.
So my work is to open, like from the booth to the con.
Access control.
Yeah, has been my life for the past 6 years. So kenye ina happen, me before I used to hate whatever I was doing, the cons and every stuff.
Yes.
For the past 2 years nilivyokuja Qatar.
Yes.
But mazee, it's only the con that imefungua hii a lot. No, imefungua everything.
Hii njia.
Yeah, I went one day to open the con for the CEO.
Yeah.
And everything,
Changed.
Yeah, like ili change tu hapo. Unaona? And kitu nilikuwa nachukia sahii ni kitu ambayo nimeipenda, like imesimama na mimi for the rest of my life.
Yeah, ndio imefungua njia.
Na imefungua a lot of things, yeah. I really love. Na kando na hivi con, imagine I've been opening for the His Excellency, Sheikh Tamim, the father, Sheikh, Her Excellency Sheikha Al Mayassa, different presidents of different countries, Diplomatics, nini hizo zote.
Yes. Yeah. Countries.
Nimefungulia ma CEO wa different, Qatar Airways, like imagine celebrities, ma player wa football, everything.
Yeah. Yes.
Imagine hii con. So kitu alikuwa unachukulia for just granted, mazee imefungulia a lot, mazee, for opportunity.
Yeah.
Just for the con. And here's the con.
Yeah, here's the con. That's a great story behind that. Can you please tell us how your art vile ilienda hivyo viral, like the story behind that?
I guess kuwa tu realistic tu na kenye unafanya.
Yes.
Because I guess mi naweza sema watu wangu, watu wapenda art juu. Na mi naongea kitu iko. I'm not trying to create a story. Ni kitu ambayo iko. And I'm trying to put my emotions
Like, yeah. Kwa hiyo art.
Yeah, I guess mi naweza sema hivyo.
Like na hiyo art ilifikiaje Her Excellency?
His Excellency the CEO.
Oh, Ni his. Oh, Oh, Yeah.
Yeah, the CEO. Nilikwenda nikamfungulia. Si nakwambia I'm working at the VIP booth.
Yeah.
So I usually open for them. Sasa nilikwenda nikamfungulia one time and I showed the art and everything tu hapo.
Changed From that point. That's a great story behind that. Na leo ungependaje kuambia wale waliweza kutokea leo na kuangalia art hapa?
Mazee, imekuwa great sana.
Yes.
Hello, how are you, sir? You doing great? Thanks so much.
Hey.
Imekuwa great sana. Thanks so much. Imekuwa great sana na I know people wame show up, wallahi singe expect it's my
Is it something you've been manifesting to do for days? Juu niliona kwa hiyo post yako ya ArtFactory, there was a time you had reached out, si ndio?
Yeah, si ndio? 2024, imagine, hata kwa sija nini all that time.
Yeah.
Hata sijakuwa famous that time.
Yeah.
2024.
Yeah, you had reached out ukisema siku moja utafanya shughuli hapa.
Si ndio? Si ndio? Imagine mazee. Leo mazee ArtFactory imemake kitu come through.
Imekuwa dream come true.
Wallahi man. Na napenda everything about it.
Yeah. Naona wasee wame turn up kwa na art yako.
Watu wengi wame turn up, wallahi.
Art lovers, yeah.
Even His Excellency the CEO of Qatar Museum amekuwa hapa.
Oh, amekuwa huku a while ago.
Ah, si ndio? Umekuja kuchelewa. Watu walikuwa wengi hapa.
That's good, manze. That's so dope. So endelea ku keep up with the good job.
Thank you so much, wallahi, na follow us, Hot and
Na Hot and Juicy Podcast kabisa.
Yo. Nikuulize swali moja.
Any upcoming projects? And uliza.
Okay. Any upcoming projects for now? Still niko na collaboration kadhaa.
Yes.
And yeah, ziko mingi sana. Na
But you are a very silent guy tu. Tunashtuka tu umewekelea kitu hapo.
Si unaona, Si uliona Kenya ndio
Yeah. Nilicheki bado kuna shughuli ulifanya ni UDST ama ilikuwa?
Kando na hivyo pia. Yeah, ilikuwa
Yeah, what was that?
Kuja, kuja. By the way, kama unakumbuka UDST nilikuwa kuna brother yangu hapa.
Yeah.
Anaitwa Lewis.
Lewis, ndio?
Yeah, anaitwa Lewis na unaweza muongelesha.
Ongea kitu.
Niaje?
Poa sana, uko aje?
Niko fiti, mimi naitwa Lewis. Pia mimi ni artist huku hivi Qatar. Ni best yangu sana.
Na cheki cheki shughuli yako pale mtandaoni ni nini? So when did you begin?
Art imekuwa part of the journey. Siwezi sema ati ilianza lini. Art ilianza kutoka nijijue mimi mwenyewe. So but according na kwanza venye nilifika huku, nilikuwa natafuta my inspiration. Hapa ndo nikapatana na ndugu yangu. Amenipush sana na ndio maana niko hapa kumsupport mbaya sana.
Yeah. One word for Hussein and how people can reach you on socials. Hiyo ongelea siku ya leo vile imekuwa.
Okay. Leo siku imekuwa iko best na naweza ambia brother yangu hapa, keep pushing. This is amazing.
Thank you so much.
Yeah, nimebambika sana. Hizi art zimenitouch sana. Venye hata labda maybe time si enough, naweza taka kuonyesha pia zile zenye zimenitouch juu pia mimi ni artist, mimi mwenyewe niko kwa hizi job, hizi small farmer, pia mimi ni small farmer. So mimi naelewa hizi mapiece venye zingine zina relate kwangu sana direct. So naweza mwambia keep pushing bro, keep working man, mpaka itajipa.
Thank you so much, man.
So mi unaweza ni reach Lewi Junior ama JR Customs kwa social media zangu. Yeah, man.
Kazi safi, kazi safi. Wazi. Ulisema uko na swali moja kwangu.
Yeah, hata sisi nilikuwa nikuulize swali but acha tu niseme. Mimi napenda stuff ambayo stuff unafanya.
Shukran, shukran.
Na walai mazee una push mbaya walai. Mimi nimekujua kitambo hata before ni vitu zangu ziniliwa.
Nilishangaa unanijua nikireach out your manager the last time.
Bana, nilikujua kitambo na mazee kenye una push walai mazee.
Yeah. Pia tuko na Desert Vibes Podcast. Nilimwambia leo tunakuja hapa, akasema lazima akame. Hata ametoka job akikuja hivyo.
Yeah, that's great.
Una inspire wasee wengi sana huko nje. Yeah, just in case you didn't know, you are inspiring a lot of generation. Keep up with the good job. Na sky is the limit, au sio?
Siku zote.
Wazi wazi.
Pamoja walai, shukrani.
Shukran, shukran. Picture maybe? Hii imejaa. Lakini of course.